Acha kwanza niongee kuhusu grades. Course ya flight dispatch. Hakuna tofauti kubwa sana na kuwa rubani. Ukifanya flight dispatch, umalize, ufanye exam yako ya license, unaweza fanya practicals pole pole. Kwa hivyo the minimum grade is from C plus and above. Ukiwa na C plus, ukuwe na B plus, ukuwe na clean A, the better. Kwa hivyo C plus and above, you are eligible kufanya flight dispatch. Kama hujafikisha C plus, ukuwe na C minor, ukuwe na D plus. In fact, tunajaribu kuencourage na wazazi, na kwanza nataka nitoe hii kitu ambayo wazazi wanasema, "Mtoto wangu akipata D plus ameanguka." Hajaanguka. There is more than what you can do after umemaliza form 4. After form 4, it depends, kwa sababu nimeona watu wengi sana wamepata A, wamepata B plus, lakini wameingia kwa pombe. What matters, what next? Ukishapata D plus, what next? There is something you can do. Unaweza fanya course kama ya airport operations. Unakuja, tunakusharpen, we teach you the skills ambazo zinahitajika, then ukiingia kwa industry una advance venye unavyotaka. Kwa hivyo C plus and above ni flight dispatch, C minor, D plus unaweza fanya airport operations. Yes.
Haya. There are a lot of questions. Kuna hizo magrade, kuna hiyo subjects, geography, is it a must? Kuna physics, is it a must? Hiyo maneno. Haya, kuna mtu anauliza tena, kuna kama unapeana attachment, wanafunzi wakishamaliza kusoma wanafanya enda kufanya attachment wapi? Kuna makumbi umeshikana nao waweze kuenda kufanya attachment hapo, then ni hiyo maneno utajibu sahihi. Meanwhile, to Captain Kemboi, huyu mtu ameuliza kabisa, huyo mtu unajua kila mtu sasa anakuangalia. Ulifanya physics, ulifanya geography, lakini you are also a teacher, remember? So is it that field, that specific courses, specific subjects ni physics or geography?
Kongoi mising, ako kongoi kora mising eng maswali.